Mambo vipi mwana ZTV Online? Ikiwa imebakia siku moja tu lebo ya WCB Wasafi kumtambulisha msanii mpya atakayeungana na wasanii wengine katika lebo ya Wasafi, ambapo itakuwa ina jumla ya wasanii watano, kwani mpaka sasa wapo wasanii wanne tu. Yani yupo Diamond Platnumz, yupo Zuchu, yupo Mbosso, pia yupo Lavalava. Sasa kupitia mtandao wa Instagram wa star wa muziki Diamond Platnumz ameweza kuelezea jinsi gani msanii huyo alivyokuwa na uwezo wa aina yake na kipaji cha kutosha, huku akimsifu kwa uwezo wake mkubwa wa kuandika na kuperform live kwenye stage. Hapa na nukuu kile alichoandika Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Instagram. Alhamisi hii WCB Wasafi na industry nzima tuna jambo alijawahi fanyika pale The Dome Masaki, ambapo tunamtambulisha msanii mpya toka Usafini. Usiku huo ambao ni waalikwa tu, tumeupa theme na jina la Swahili Night, yani usiku wa Waswahili, ambapo kila mwalikwa atakuja amevaa anavyoona yeye Kiswahili, lakini kwa kupendeza. Wenye African print, kanga, vijola, satini, dela, misuli, vyovyote vile, ili mradi kuionesha dunia kuwa Swahili is a beautiful, Swahili is sex, Swahili is rich, yani Uswahili ni unyamwezi na sio uloko kama wanavyotupakazia. Nawaza tu kwa sauti dada yangu Irene Uwoya, mfano kaingia na kijola ama kanga pale red carpet. Diamond Platnumz anamalizia kwa kuweka emoji ya kuficha uso pamoja na emoji ya kutembea. Sasa huyo ni Diamond Platnumz ambaye ameandaa siku ya kesho tarehe 16 ni siku ya kumtambulisha msanii mpya kutoka pale Wasafi. Mashabiki wa mziki wamepokea kwa namna yake, ambapo wengi wakiwa wana guess huenda ni msanii Ivla, wengine wakisema huenda ni msanii Founder TZ, lakini bado alijawekwa wazi, kwani Founder TZ naye alishapewa shamvu na Babu Tale. Sasa shavu ya kurekodi EP ya nyimbo 4, na kutokana na uwezo wake wa kuandika na kuimba huenda akapata nafasi ya kuwa mmoja wa wasanii wa WCB. Lakini msanii Dvoice amepewa nafasi kubwa sana kuwa ndiyo msanii atakayeweza kutambulishwa katika lebo ya WCB kutokana na ukimya wa muda mrefu, na kwenye Instagram page ya Mange Kimambi amevulisha charts zikionyesha msanii Dvoice ndiye atakayetambulishwa pale Wasafi. Hapa nakupa kodi ambayo Diamond Platnumz kupitia maneno yake aliyoyaandika ni usiku wa Mswahili, yani akimaanisha zile nyimbo za Kiswahili, sana sana nyimbo za Singeli, na Dvoice ni msanii ambaye anaimba nyimbo za aina hiyo, ambaye amekuwa akiimba nyimbo za kikwetu kwetu, na hata ukizungumzia mavazi ambayo amesema ni usiku huo watu watavaa, ikiwa ni kanga, vijola, dela, misuli, ni kuonesha tu Uswahili na mambo yetu ya Kiswahili na sasa katika tasnia ya muziki. Sasa sisi kama ZTV tusubiri kuona ni msanii gani atatambulishwa Novemba 16, yani siku ya kesho. Sasa hii ni ZTV Online. Kwa taarifa nyingine nyingi za kiburudani usiache kusubscribe, na sisi kama ZTV Online tutaendelea kukupa update zote zitakazoendelea, na hata msanii mpya akitambulishwa tutaendelea kukupa mambo yote yanayomhusu msanii, sasa ikiwa ni historia ya msanii, maisha yake kiujumla, na hata alipotokea, na hata nyimbo zake zote tunaweza tukakushushia katika channel hii. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, comment video zetu pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Hii ni ZTV.